Kenya inahitaji shilingi bilioni 500 kufanikisha kampeni ya upanzi wa miti bilioni 15 katika muda wa miaka 10. Pesa hizi hazijajumuisha mahitaji ya Kenya kwenye fedha zinazohitajika kurekebisha uharibifu uliosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga. Haya yameibuka kwenye kongamano la COP28 linaloendelea kwa juma la pili Dubai, ambapo mawaziri Profesa Njuguna Ndung'u kumradhi na Soipan Tuya wakiwa na matumaini ya matokeo ya kongamano hili. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kutoka Dubai.
Africa's crying.
Ilikuwa siku iliyosheheni shinikizo kwa mataifa yaliyoendelea kutekeleza ahadi zao kwa mataifa yanayoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa muziki na maneno, vijana walisisitizia haja ya viongozi barani Afrika kuwahusisha kwenye mikakati na kuzungumza kwa sauti moja.
Eza kuwaeleza viongozi wakienda kule kufanya negotiations wakumbuke masuala yale ambayo yana wa affect wale ambao wako kule mashinani.
Following the negotiations, I believe some African countries are standing for us. I would encourage even more to continue having a united voice.
Wito kuhusu fedha ukiandamana na mahitaji ya Kenya ambayo kwa sasa yako kwenye mikakati ya kuzuia uharibifu zaidi kupitia upanzi wa miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10. Hitaji hilo likiwa shilingi bilioni 500.
You should note that there is a gestation period in terms of tree growing, isn't it? You have to plant and then you grow in the trees and then to the level of where it is going to mature to give you the results that you want. So that gestation period, you have to take care of it starting now.
And we are talking about blended finance. It is not money that will just come to the table from one source. Kenya has its part to play.
Lakini wanaharakati wanasisitiza kuwa uharibifu unaoshuhudiwa sasa kama mafuriko umesababishwa na mataifa yaliyoendelea na yanahitaji kupewa kipaumbele katika mazungumzo kuhusu fedha zinazoahidiwa.
The reality of the matter is the adaptation gap. If you refer to adaptation gap report that was released just the other day, the adaptation gap is actually more than 300 billion US dollars per year up to 2030. And therefore we are calling for more than double.
When we talk about the framework being concluded, it means that it is going to define the uses and the final uses, isn't it? So let's wait for that framework. Let's not be in a hurry, because essentially we have taken a lot of time.
Mawaziri hao wawili ukisema kwamba masuala ya fedha yanahitaji subra, kwa hivyo huenda ifikapo wiki ijayo, wakati ambapo kongamano hili litafikia kikomo, kutakuwa na mwelekeo kuhusiana na jinsi fedha hizi hususan zile za kufadhili ule uharibifu ambao umesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mashirima Kapombe, runinga ya Citizen, Dubai.